Bana, tukiachana na yale yote ambayo yameweza kutokea huko katika mitaa ya Jangwani yanayomhusu hasa afisa habari wa kikosi hicho Bwana Ali Shabani Kamwe ambaye kwa sasa hivi anaendelea na majukumu yake kama kawaida, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi hicho. Nikujulishe taarifa moja hapo kuwa Young Africans katika kilele cha siku ya mwananchi ambao kinatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 4 ya mwezi ujao, nikiwa na maana mwezi wa 8, wataweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Red Arrows ambao ndio mabingwa ligi kuu kule nchini Zambia pamoja na michuano ya CECAFA. Sasa naomba nikurudishe nyuma kidogo. Hapo jana tuliweza kushuhudia mchezo kati ya Profesa Nasreddine Nabi dhidi ya Master Gamondi, mchezo ambao kwa namna nyingine tuseme uliwakutanisha Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs na Young Africans kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Pengine una hamu ya kujua ni nini ambacho aliweza kukizungumza aliyekuwa kocha wa zamani wa kikosi hicho Profesa Nasreddine Nabi, ambaye ndiye huyu anainoa Kaizer Chiefs hapo nchini Afrika ya Kusini, na jana akakumbana na furushi hilo la magoli. Bwana Profesa Nasreddine Nabi aliweza kufunguka na kusema ya kuwa, na nukuu, tumestahili hichi kilichotupata, nilutambua ubora wa Yanga maana mimi ndo naijua na nimeifundisha. Wana kikosi bora sana na haijashuka kiwango toka niache hadi leo. Nimefungwa kwa ubora wa wachezaji hasa Aziz Ki na Mzize. Niliwaambia wachezaji wangu hao watu wawachunge, ila ndo hivyo tumeadhibiwa. Yes, nimepewa timu, nina wiki 3 sasa, bado naijenga kimfumo zaidi na ninahitaji waniongezee wachezaji wengine wenye quality zaidi. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ndicho ambacho aliweza kukizungumza aliyekuwa kocha wa zamani wa kikosi hicho Profesa Nasreddine Nabi, ambaye aliweza kukiri ubora wa Young Africans tangu alipoondoka katika kikosi hicho mpaka hii leo ubora wao bado haujachuja hata kidogo, bali unaendelea kuongezeka zaidi na zaidi, na pengine ndo sababu kubwa ya wao kukumbana na furushi hilo la magoli hapo jana la idadi ya magoli 4-0 na hatimaye Young Africans kuwa mabingwa wa kombe hilo la Toyota Cup. Bwana, asante kwa wakati kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.